Waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha mambo yote, wewe mwaminifu, watosha mambo yote. Ukisimama hivyo, anza kumwambia Mungu jambo, ndipo sasa tuanze kukuimbia. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Wawe njoni mbele. Waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Bwana Yesu, tunakuombea Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaomba utakase mikono kwa damu ya Yesu, utakase. Oshe Baba anga yake, uoshe ndani yake. Yesu, tembea ndani ya anga yake Bwana. Kwa damu ya Yesu Bwana na waweza kutakasa. Vunja nira zote, vunja kila madhabahu Bwana yanayonena kinyume naye katika jina la Yesu. Vunja kila mikataba, kila maroho ambayo yanamsumbua, hata huo uzito Bwana Mungu wa amani ambayo shetani anayemwachia. Mungu, ninaomba uondoe huo uzito ndani ya anga yake, maroho ambayo yamejiinulia Bwana katika maisha yake. Kristo Bwana akapate kukimbilia wewe, maana Bwana ulisema tunapokuita unashuka. Shuka kwa ajili ya mtumishi wako, shuka Jehova kwa ajili ya mtumishi wako. Kristo, shuka kwa ajili Bwana amekuomba, anauliza ni kwa nini, ni kwa nini, Bwana. Ondoa hayo mawazo, ondoa hayo mabaya. Yesu amekuja katika yako. Alizaliwa ili ukuwe na uzima tele tele, uwe na amani. Mfalme wa amani, shuka kwa ajili ya mtumishi wako. Mikono hii Bwana ikabarikiwe, ikafanikiwe. Kila roho ambazo zimeachiliwa ndani yake, nashika mateka na ng'oa ndani yake Baba, katika jina la Yesu. Mungu mfungue Baba, mfungue. Bwana Yesu, ondoa maneno, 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 maneno katika jina la Yesu. Yesu Bwana na weka maneno ya hekima ndani yake. Yesu, weka maneno ya hekima. Bariki kinywa chake Bwana. Anapombariki Bwana ataweza kukuombea, ataweza kusimama kwa sababu yake. Mungu, ninaomba ukamsimamishe, maana ni mtoto wako, ni mtumishi wako. Yesu, shuka na uwezo wako karibu wako Baba, nikakuone Bwana ukimhudumia katika jina la Yesu.
Tangaza uwepo wako Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa umlishe Bwana Bwana.
Moto wa Roho wako Bwana Mtakatifu Jehova ukachukue nafasi ndani yake, ukamhudumie Bwana, ukamhudumie Yesu, ukamhudumie Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Umlisha kwa jina la Yesu, umlishe katika jina la Yesu, umlisha kupitia jina la Yesu. Kata hiyo roho ndani yake katika jina la Yesu. Mungu unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza Yesu ndani yake. Bwana mwezeshe anapovuka mwaka, fute machozi, ondoe mahali alipowekwa Baba, ukamweke mahali pako pa amani na uzima, na pamoja na watoto wake. Kamuone Bwana ukimweka kicheko na furaha katika maisha yake.
Tawala, tawala Mesia, tawala, tawala Baba. Tawala, tawala Mungu wangu, tawala, tawala Baba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama Bwana umenena nasi. Na Bwana tumeita altar call kwa ajili ya watu wako, ikiwa ni Jumapili ya mwisho wameingia katika kanisa lako. Wamebeba mambo mengi hata wajui watuye wapi. Lakini Bwana tumekukabidhi wewe mizigo walioingia nayo katika nyumba yako Bwana. Wanaporudi manyumbani mwao wahudumie Mungu wangu, na neno tulilonena nalo mchana wa leo, wacha Bwana likapate kuwakomboa na kuwatoa mahali walipokuwa wamenaswa na kuwekwa, ili jina lako likapate kuinuliwa katika maisha yako. Bwana Yesu, tenda kwa ajili ya utukufu wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tusimame, kwa tumepokea neno. Tunashukuru mchungaji kwa kuruhusu Roho wa Mungu kukutumia. Sisi tumebarikiwa na Bwana. Vitabu vyetu vya sala, ukurasa wa 23, ukurasa wa 23. Tuwasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Pamoja.
Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba mwenye enzi. Toka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa.
Nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya.
Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu hata milele.
Kurasa ule wa 26 kipengele cha 21. E Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako,
E Bwana, muongoze rais wetu,
umpe hekima na haki,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha.
katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
kama miti iliyo kando kando ya maji.
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
na kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako uijaze dunia yote.
kama maji yanavyojaza bahari.
Sala ya siku, ukurasa wa 564. Sala ya siku, ukurasa wa 564, ikiwa leo ni Jumapili ya kwanza baada ya Krismasi. Ikiwa leo ni Jumapili ya kwanza baada ya Krismasi, na tuombe. Ee Bwana Yesu, kama kijana mdogo uliyejieleza Kamilifu ulipokuwa ukiwasikiliza walimu wa Yerusalemu na kuwauliza maswali, ukawastabisha wazazi wako na wale wote waliokuwa karibu nawe. Tunakuomba uwe pamoja na watoto wetu wanapojifunza, ili katika kusikiza kwao na kuuliza maswali waweze kukua katika hekima na kimo, wakipendeza mbele ya Mungu na mbele ya watu. Amen. Sala ya kuombea amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi tuokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, yafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea neema pamoja. Mungu mwenye enzi,
Umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza, na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen. Basi tutaomba pamoja sala ya Krisostomo Mtakatifu, kipengele kile cha 26 pamoja. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, itujalie tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tunashukuru maombi yetu yamemalizika pale, na sasa ni wakati wa kutoa matoleo yetu, na katika kufanya hivyo tutaimba wimbo wa kutolea matoleo yetu. Tutaimba wimbo wa 206. Tusimame. Wimbo wa 206 tukitoa matoleo yetu. Raha nao, raha nao pamoja na Bwana, na asiyetaka raha hiyo, wana raha kweli walio mwangani, furaha kamili mwa Mungu machoni. Naomba tusimame sote unless pengine uwe haujisikii vizuri. Raha, raha pamoja pamoja na Bwana, kuna asiyeitaka raha hiyo tena.
Wana raha,
Wana raha, raha kweli
raha kweli, walio mwangani,
mwangani, furaha kamili
kamili mwa Mungu machoni.
Raha nao, raha nao, dunia kuu, mbinguni ndipo pa raha kukaa na Yesu. Wana raha, raha kweli walio mwangani, mwangani,
Kweli, furaha, raha
kamili
Hii hapa.
Mungu machoni. Raha nao, raha nao, Wana
Raha kweli walio mwangani, furaha raha kamili
raha kweli mwangani wa Mungu machoni, raha ndao, raha ndao,
nasi
tuwasili hata hivi twasikia sauti za wana raha, raha
wana raha, raha kweli, raha kweli, walio mwangani, furaha raha kamili mwa Mungu machoni.
wale.
Vitu vyote vyatoka kwako ee Bwana.
Na vile vilivyo vyako twakupa wewe.
Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ya dhabihu hizi ambazo Bwana umeona ni vyema kuzileta katika nyumba yako siku ya leo. Tazama Mungu, tunakuomba kwa neema nyingi kapate Bwana kuzibarikisha dhabihu hizi na kuzitakasa, ili kwamba Bwana zikapate kufaa katika kazi zako. Tazama, kumbuka kila mmoja aliyeshiriki katika utoaji huu, na hata wale Mungu ambao walikuwa hawana, Bwana endelea kuwakumbuka, ili kwamba siku nyingine watakapoingia katika nyumba yako Bwana wawe na kitu cha kukuletea. E Jehova, bariki Bwana mahitaji yao, bariki nyumba zao, bariki kazi zao, bariki biashara zao, wapatie Bwana afya njema, walinde na kuweza Bwana kuwavukisha mwaka huo tunaotarajia wa 2025 wakiwa wazima wa afya, wakiwa Bwana na neema yako. Tunakuomba hayo Mungu wetu, na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tupige Yesu makofi mazuri. Tumefika tamati katika ibada yetu ya siku ya leo, na leo ni Jumapili ya mwisho ndani ya huu mwaka. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Sawa sawa. Tutapata maombi ya mwisho kutoka kwa mchungaji wetu, naamini tutabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru kwa kuweza kufanikisha ibada hii ya leo, ikiwa ni Jumapili ya mwisho. Tumshukuru Mungu ametuwezesha. Geukia mwenzako umwambie wewe ni wa baraka. Mungu ametembea na wewe kwa mwaka huu. Na tumekuwa tukishirikiana katika ibada hii. Kwa hivyo tunayo shukurani ya kipekee ya kumwambia Bwana ni asante. Amen. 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 Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena. Tazama tulipoingia mahali hapa ulianza nasi na Bwana tumefika ni mwisho wa ibada yetu. Tunakushukuru maana umesimama nasi kwa vipindi vyote. Endelea Mungu kusimama nasi hata kwa wiki iliyo mbele yetu, tukihesabu masaa Bwana ya kungojea kuona mwaka mpya. Tunaomba Bwana uwepo wako Bwana uenende nasi, na hata tunapongojea matayarisho hayo yote, uendelee kutulinda na hatari, uendelee kutulinda na roho za kutuinukia tunapokuwa katika Bwana shamra shamra kwa ajili Baba ya kungojea mwaka mpya. Tutenganishe na maroho ya majali na mambo yasiyoeleweka na magonjwa. Tunaomba mwaka huo ulio mbele yetu Bwana tukauvuke sote salama kama kanisa lako na watu wote Bwana wanaoitwa kwa jina lako. Bwana tumeomba kwa imani. Na sasa amani ya Mungu ipitayo akili zote za wanadamu iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na sasa baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu ikae nanyi na idumu nanyi daima. Neema ikae nasi sote sasa na hata milele.
Haya, ninaamini kwamba kuna chai. Chai ipo. Haya, iombewe tukiwa tuko hapa sote tusikie maombi.
Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante. Zama Bwana, tunabariki kikombe ambacho kiko mbele yetu Mfalme. Wacha Bwana ukapate kukibariki, tutakapoenda kukitumia Bwana kikatufae sawa na mili. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Basi wimbo wa kutoka utakuwa ni wimbo wa 405. Niongoze Bwana Mungu, ni msafiri chini, ni mnyonge, nguvu sina, nishike mkono, mkate wa mbinguni nilishe siku zote. 405. Alala.